Tabia mbaya, ugonjwa.
Ni nani kama sio mama unavyofikiri?
Halafu ugali kutia nazi.
Karibu.
Asante sana Bahati. Nimekuja kwa muda kidogo hivi nikaa nimegonga gonga hapa mlango, lakini sijapata kuitikiwa na mtu yoyote. Kwa ndo nikaa nimekaa hapa nawapigia simu ili nione naweza kwa wapi.
Mimi nilitoka mara moja. Nilienda kwa fundi kwa sababu na nguo za mteja wangu. Nilienda kupiga zizaga.
Okay, sawa. Mautanga yupo ndani?
Hapana, Mautanga hayupo, ila aliniachia maagizo kwamba ile safari yenu mliokuwa mnaenda uende ukanikuta kule mnapokutania.
Okay, sawa. Lakini Bahati, hongera sana kwa sababu siku hizi naona unanenepa sana Bahati, lakini pia umenawiri kidogo, lakini pia hata sura yako inakosa nuru. Hivi Bahati, yaani unataka kuniambia kwamba mpaka sasa hivi hukumbuki chochote kuhusu mimi na huwazi kitu chochote, yani hukumbuki hata jema langu hata moja basi?
Sam, nilishakwambiaga hii si mara ya kwanza kuongea wala mara ya pili. Nilishakwambiaga sitaki nisogelee tena, usije ukaniharibia ndoa yangu. Naomba uondoke.
Na yule mama. Aibu. Eti mimi mganga. Umara tu. Na barakashia juu. Mganga.
Hatari.
Mzee Kapopo?
Hayupo. Kwa hiyo hapa ndio unaigiza.
Hayupo, ameelekea.
Kelele. Kapita huko kaondoka huko, tumemwona mama kakimbia ndani kaondoka. Mama mwenyewe ng'ombe mweupe ukiwa na mizio mikubwa bonge. Hakuna kidude yao.
Sam, kama watoto wanasema kabisa ni mama bonge bonge mweupe, ni nani kama sio mama unavyofikiri? Yaani mama ameamua kunizalilisha mimi kiasi hiki. Yaani inafika wakati sijui hata nimfanye nini yani.
Hivi Mautanga. Hivi kwani mama anaweza kufanya hichi kitu kweli?
Sam, mama ni binadamu pia. Kwa sababu anapotembea pote tujue kuwa naye muda wote. Wala yote anayofanya si hatuyajui. Kwa hiyo huwezi ukakataa. Kanisa sijui hata nafanya nini kurudisha nyumba yangu. Sijui kabisa yani.
Yaani maana kila nikijaribu kuconnect dot hivi, yani naona kabisa yani hazilingani. Lakini mama mweupe bonge bonge. Ah. Haya. Sawa tena.
Baraka mwanangu, uko huko? Unacheza. Sasa hiki umekitoa wapi?
Nilikipata kule uwanja wa mazoezi.
Kwa ulienda kwenye uwanja wa mazoezi?
Kipindi ambacho tuliondokaga na bibi.
Kipindi na bibi ndio ulienda huko? Kizuri lakini shika kizuri. Sasa Baraka mwanangu, mimi nipo ndani. Naomba ucheze hapa hapo usiende sehemu nyingine. Sio niambie halafu uondoke.
Haya.
Yangu Mautanga.
Naam.
Hivi unajua kabisa mimi kwamba bado siamini eh? Yaani nashindwa kuamini kwamba mama anawezaje kufanya kitu kama kile.
Sam. Mimi naamini kila kitu pale tumeshaambiwa. Na kama unavyojua walichosema pale, aliyetoka pale ni mama mweupe na ni mnene. Na sidhani kama kutakuwa kuna mama mwingine yote zaidi ya mama aliokuwa pale. Yaani sidhani kabisa.
Mautanga, hivi unataka kuniambia hapa mtaani mnapoishi ina maana kwamba hakuna mama mwingine mweupe mnene zaidi ya mama tu?
Ninapokuambia hivyo, yule ni mamangu. Na pia nilishaenda hadi kijijini kumtafuta. Kijijini hayupo. Unadhani atakuwa yuko wapi? Swali ambalo mimi najiuliza na wakati wote linaniumiza kichwa ni kitu gani ambacho mimi mama nimemkosea? Yaani ameshindwa kuthamini japo chembe tu ule msaada wangu. Nimemtoa kijijini mamangu tukae nyumbani kwa furaha. Nilikuwa nikijiona nyumbani mpweke. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nikae na mama nipate japo baraka zake. Lakini malipo yake ndo haya.
Sikia bro, kaza moyo. Alafu ukija kuzingatia kwamba wewe ni mwanaume ndugu yangu. Unaona? Kwa hiyo haya maswala mimi naomba hebu tuyafanyie kwanza uchunguzi wa kina. Tuje tujue uhakika. Tukishafanyia uchunguzi wa kina, tumekuja tumejua labda uhakika ama sababu za mama kufanya hivyo ni nini, basi ndo tutamuweka sasa chini ili atuelezee sasa sababu zilizomfanya yeye kufanya hicho ama sababu zilizomfanya yeye kuuza nyumba na kupotea pale nyumbani.
Lakini unajua naweza kuvumilia, lakini sio kirahisi kama hivyo.
Sawa, najua.
Kwa sababu kupoteza nyumba ambayo nimehangaikia miaka mingi sio kitu rahisi sana. Yaani unajua maisha yangu yote sasa hivi nilikuwa nikitegemea ile nyumba. Sasa hivi natokea mwenye ile nyumba ambaye amenunua anarudi kesho ama kesho kutwa, unadhani naenda kuwa mgeni wa nani?
Sawa, mimi naelewa, lakini hemu acha kwanza tufanye uchunguzi. Sawa, tukifanya uchunguzi tumegundua ukweli ama tumempata, basi hapo ndipo atakapotueleza ukweli. Lakini mimi kama mimi binafsi nataka nifanye kama Tomaso, nione kwanza mambo yakoje ama ukweli ukoje. Baada ya hapo sasa tutajua nini kufanya. Bana, mimi naomba niende nyumbani.
Sawa, sina neno.
Fresh, tutajuzana kila kitakachojiri.
Poa basi, acha mimi nikapumzike kwanza.
Hamna no.
Ndo hao hao. Ndo hao hao. Babu, nikulongele. Babu, nikulongele.
Haya, nilongele na kusikia.
Babu, tabia mbaya ugonjwa. Babu, alafu mke wa mtu kebagwa.
Ah, mke wa mtu haibwi.
Akienda kwa bwana kusudi eh?
Ametaka mwenyewe.
Alafu ugali kutia nazi.
Mzee Kapopo, unamaanisha nini hapo?
Nimekuonjesha tu.
Sasa unamaanisha nini yani? Mzee yuko sawa kweli? Kwani nini kimempata mzee Kapopo?
Ndio hao. Ndio hao. Ndio hao maaskari hao. Ndio hao maaskari wanataka kunibata. Ndio hao hao. Nimempata je? Nimempata zari. Nimempata zari. Ndio hao. Ndio. Mimi nimempata zari. Ndio hao. Ndio wanambata zari. Ndio hao. Kapopo. Ndio hao Kapopo. Kapopo ndio hao. Ndio hao maaskari hao. Ndio hao maaskari. Ndio hao maaskari hao. Sijambata zari. Sijambata zari.